Hapa leo kilichotuleta shule ya msingi Kitoni, tuna programu yetu maalum ambayo tulizindua shule ya msingi Kibao mwezi wa 9, ni ya kusaidia wasichana kuwagaia taulo za kike. Ni baada ya kutembelea baadhi ya shule, tulikuwa tunatengeneza makala maalum ya hedhi salama, tukabaini miongoni mwa matatizo ambayo yanasababisha. Kwa hivyo tu kwa ajili ya kuwagaia hizi taulo za kike, na leo mpaka tunafika hapa shule ya msingi Kitoni. Kumbuka kutoka Kilindoni mpaka Kitoni nauli ndefu kwa bajaji tu, lakini si kwa uwezo wetu. Kuna watu wametufadhili akiwemo Aunty Bisoda anatufadhili na mengi, kwamba kwanza kuwapa elimu, kwa sababu sisi hizi taulo hatutawagaia tu, yani kama kukugaia chakula unajua unanawa unakula unaondoka zako. Tunawagaia, lakini pia tunawapa na elimu. Lakini pia Madam Rehema, mratibu wa elimu kata ya Ndagoni, ameona si vibaya na yeye akatuchangia Dagata. Dagata yeye katoka Dar es Salaam huko, afu katuma mchango wake ni kwa ajili ya watoto wa Kitoni, na sisi tukaona si vibaya tukafika Kitoni. Kwa hiyo hichi kidogo tulichokuja nacho leo tumewagaia, lakini kitu kilichonisikitisha zaidi mwenyekiti, wazazi wachache. Najua elimu itawafikia, lakini sisi leo hapa tutamgaia mtoto pad moja tu ambayo ziko 10. Boksi moja zinakaa 10, lakini huyu haitamsaidia maisha. Na mimi sitarudi Kitoni tena. Leo nimekuja Kitoni, kesho nitaenda Bweni, kesho nitaenda Jimbo, sitarudi Kitoni tena. Kumbuka ile jukumu litabaki kwa mzazi. Na ndio maana mwalimu nilimwambia kitu cha mwanzo, wazazi, mimi ninapomgaia huyu leo, mzazi ujue umuhimu, kwa sababu tutakupa umuhimu wa hii kuitumia mtoto wako, na kesho utamnunulia weye. Hii moja hata mwezi haitoshi, lakini itamsaidia. Ila mzazi ukisha kupata hiyo elimu, utaweka bajeti yako, utakuwa unamnunulia. Kwa hiyo nisizungumze sana, nimkaribishe mtoaji elimu wangu Bi Sauda, atazungumza halafu atatueleza zaidi.
Lakini pengine kuna mambo tofauti tofauti, mpangaji ni Allah. Tutakabiliana nalo sisi tuliokuja, lakini tunaomba nyinyi wenzetu mwende mkatoe elimu. Lengo letu la programu hii ni kuwaenzi watoto hawa wanafunzi waliobalghe au waliovunja ungo, kwa sababu kuna kile kipindi chetu cha siku zetu, tunaita siku zetu, wenyewe tunaziita siku zetu za hedhi. Zile zinachukua siku 7 hadi 12 kwa mwanafunzi. Kwa sisi watoto wa zamani tulikotokea huku, hatuji shule siku zile. Mama ukimwambia mama leo nimeingia kwenye siku zangu, tumbo linaniuma, anakuambia kameze panado kalale, na baadaye atakutoa atakutuma kazi za nyumbani. Habari ya shule tena haipo. Na ndo mtoto anapoteza siku 7 hadi 12 hadi 15 mtoto yuko nyumbani. Na akitoka shule tena hapo akitoka katika matumizi yake ya hedhi ya siku hizo ambazo nimezitaja, akija shule hakuna somo ambalo linamsubiri. Wala mama afikirii leo kuna testi, wala mama afikirii leo kuna mtihani, wala mama afikirii nimsaidie vipi. Sana sana atamwambia akachukue uwinda wake, aje kuvaa, alale. Na kazi za nyumbani zitafanyika. Unajisikiaje? Si jambo, njoo nikunie nazo. Vipi saa hizi? Limetulia kidogo, kachote maji. Lakini yeye hawezi kusema kwamba limetulia kidogo basi nenda shule. Hawazi kabisa hiyo. Anahesabu na yeye siku zake mzazi kwa mtoto wake zitimie. Kwa kweli hatuwatendei haki watoto. Na hili tumeliona ni changamoto kwa wanafunzi, wanakosa vipindi vingi sana vya kusoma. Sasa hivi elimu mali. Si tulikuwa hatukusoma mpaka tukafikia madigrii, manini sijui madiploma, tunasikitika sana. Na hatupendi sasa lile liwafike na watoto wetu. Kwa hiyo tumeona sisi tulete hizi pedi kuwapa elimu watoto jinsi gani ya kutumia siku ile ambayo kapata siku zake. Mzazi unamwambia vaa hii, nenda shuleni. Ukimpa panado maumivu yanatulia tu muda hadi muda. Na saa nyingine yule mwingine anasema lakini anaandika. Wewe mbona unalala? Kichwa kinaniuma mwalimu, anaandika. Yani pale kashaona umuhimu wa lile somo. Lakini umuhimu wa somo lile linakuja kutoka kwa wazazi, limfikie mtoto. Kwa hiyo sisi wazo letu tumelileta hili kwenu wazazi, mlipokee kwa mikono miwili. Mikono miwili vipi? Mtoto anapokuja katika nyumbani akikwambia baba, tumbo linaniuma, naomba shilingi 3000, usimjaji mtoto, au 2000, usimjaji mtoto hela hiyo ndakutumia nini?
Yeye atakwambia kuna kitu mwalimu kanituma, wewe unaanza kutoka na matusi. Walimu wenu washenzi sana. Mimi mwenyewe la kula leo siipati. Mimi mwenyewe sijui na nini. Nenda huko, sijui na nini. Mtoto anarudi ndani. Kwa hiyo wazazi wenzangu, hatumwangalii mwanamke wala mwanamume. Kwa sababu leo mama akiwa hana pesa atamwambia kamwambia baba yako. Anamteteleza kabisa, wako wawili tu, kamwambia baba yako. Kwa sababu jambo ni siri. Lakini mwisho wa siri tunaharibikiwa. Watoto wanapoteza mwelekeo mashuleni. Kwa hiyo baba atakufuata mtoto, baba naomba shilingi 2000. Sasa wewe unatakiwa utengeneze mazingira ya mawazo. Aha, tuliambiwa shuleni kwamba kuna jambo litabidi watoto tuwape 2000 ili kwenda kujikidhi mahitaji yao ya kila mwezi. Lakini wapo wazazi wanaowakemea watoto mpaka mtoto unamtia hofu. Mtoto yule madam mimi nishampa elimu hapa, anajua maana ya pedi. Wewe ukimnyima yule anakwenda kwa Joseph mchoma mahindi, anakwenda kwa Fredi muuza maziwa, anakwenda kwa Antoni mchunga ng'ombe, anakwenda kwa Juma muuza karanga, anakwenda kuiomba ile 2000. Hebu wewe mzazi fikiria, huyu mtoto wako hela ataipata bure? Ataitwa kwenye vichaka kama vile. Na 2000 atapewa, atanunua pedi, lakini akimaliza inabidi ile hela ailipe. Anailipa kwa nini? Anaingia kwenye ngono mtoto. Aidha atabakwa ama atalawitiwa, kwa sababu mwanafunzi akifanya mapenzi kabakwa. Na sasa hivi dunia imebadilika, mwisho wa kubadilika. Tunatakiwa tuwe wawazi, wazazi na walimu na watoto wetu pamoja. Kwa hiyo wazazi wenzangu, hili jambo mlitilie maanani sana. Tunaweza tukapata wazazi wakasema wapuuzi wale, mbona sie tumesoma, mbona sie hatukufanya hiki sijui nini. Sio karne ile na hii tofauti. Msiwapoteze watoto. Watoto mwasimamie kwa mahitaji yao ya haja zao za siku. Walimu tunaomba ushirikiano na watoto sana. Kuna walimu hapa wa malezi, kuna walimu hapa wa kusimamia watoto wa kike. Hili jambo linapomtokea mwanafunzi shuleni, basi simameni imara. Kukumbuka kwamba hawa tuliwapa elimu ile, wenyewe watasema hatuna, tulizie tumemaliza na wazazi hawajatununulia. Jitahidini wazazi kuwatunza hawa watoto. Siku 7 kukaa nyumbani ni pengo kubwa la kitaifa kwa muda huu tuliokuwa nao sasa hivi. Serikali yetu inategemea sana sasa hivi wanafunzi, na ndio maana mama unamuona anajikita kwenye mikopo, sijui kitu gani, yaani anahangaika yule mama. Samia Suluhu Hassan, CCM oye, anajituma kwa hali na mali kuboresha mashuleni, ngazi ya walimu mpaka madarasa, mpaka vitendea kazi, ili kuwataka hawa wafae taifa la kesho. Lakini kama hawa wanafundishwa kwa jitihada, watoto 8 wako nyumbani siku 7 mpaka 12, ni hasara kubwa tunapata. Sisi wazazi tunaumia, lakini na watoto nao kwa jinsi ninavyoongea leo wanavyoisikia hii sauti,
Kwa majina naitwa Farida Alfani Saidi, nasoma katika shule ya msingi Kitoni na nasoma darasa la 7. Tunashukuru sana kwa kutuletea taulo za kike. Hapo zamani tulivyokuwa hatuna taulo za kike, tulikuwa tunapata shida sana. Kama vile utamkuta mwanafunzi mwenzetu anatoka nje, ukimuuliza shida nini, aibu anaona, anashindwa kukwambia. Anakimbilia kule, utamwona tu anajibana bana, amekaa hivi mara amekaa hivi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuletea taulo za kike, kwa wadau wote walioshiriki katika kutuletea taulo za kike. Asanteni sana. Tunashukuru sana na tunaambia hivi hao wadau waendelee kutuletea taulo za kike na pia washiriki katika shule zingine kwa ajili ya kuwapelekea wenzetu taulo za kike.
Nashukuru sana kwa kutuletea taulo za kike.
Naitwa Hadija Abdul, nasoma darasa la 7. Nashukuru Haswa TV kwa kutuletea taulo za kike na wadau wote mbalimbali.
Nashukuru sana Haswa TV kwa kutuletea taulo za kike na nashukuru wadau wote. Asanteni.
Asante sana, washukuruni Haswa TV kwa kuja shule yetu ya Kitoni kuja kutoa elimu kwa watoto wetu.
Na kuwaasa watoto wetu kuachana na mambo maovu ambayo yanayowafanyika mashuleni. Kwa hiyo asante sana, tunawashukuruni, msituache mkikaa mkitukumbuka kuja kutoa elimu kwa watoto wetu. Sasa wametuletea hizo taulo za watoto za kike, na wasiwaache, wao wanakuja kuwatembelea ili kujua elimu yao imefikia wapi. Wanunulie, manake wao wamekuja kutoa, manake sio unapewa kitanda upewe na shuka na godoro. Unapopewa kitanda ujue kutandika, ununue shuka utandike. Sasa kwa hiyo wao wameletea watoto ili tuwanunulie watoto wetu watapokuwa wako katika hali hiyo.
Naitwa Madam Zamda Chicharo Msangi wa shule ya msingi Kitoni, ni mwalimu wa afya kwa upande wa watoto wa kike. Nashukuru sana kwa Haswa TV na wadau mbalimbali ambao wamechangia katika kutupa hizi taulo za kike kwa watoto wetu hapa shule. Naomba waendelee na moyo huo huo, waendelee kutuletea kwa sababu zinatusaidia sana, na naahidi kwamba nitaendelea kuwapa elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya kuzitumia, jinsi ya kujijali na kujitunza wakati wakiwa katika hicho kipindi. Pia nitakuwa na wafuatilia na kuona kama zinatumika kwa njia ambayo iko sahihi na kuzungumza nao mara kwa mara ili hata kama wakiwa katika zile siku zao iwe rahisi wao kuweza kutoa taarifa au wasiwe na uoga au wasiwe na wasiwasi wowote. Nitazidi kuwapa elimu zaidi kuhusiana na hili swala la hedhi salama. Wawe wana ukaribu sana na watoto wao katika kuwafuatilia kwenye masuala ya hedhi salama, na pia wasione aibu kuwaambia kuhusiana na masuala haya, wawe wanaongea nao kwa sababu yatakuwa yanawasaidia ili wao waweze kujitunza zaidi wakati wa hedhi. Miezi mingine inayofuata wajitahidi kuwanunulia, isiwe ndio mwisho, kwa sababu amepata leo moja ataitumia kwa mwezi mmoja, mwezi unaofuata ajitahidi kumnunulia ili mwanafunzi aendelee kuwa katika hali ya usafi na akiwa darasani aweze kuhudhuria vizuri masomo na asiwe na wasiwasi au asiwe na uoga akiwa mbele ya wanafunzi wenzie.
Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV, kama tulivyowaambia awali, leo tuko shule ya msingi Kitoni ambayo inapatikana kata ya Miburani. Tumefika, tumezungumza na wanafunzi, walimu, wazazi na wadau wengine mbalimbali ambao ndio wametuwezesha tumefika hapa kwa lengo kubwa la kuwagaia taulo za kike. Kama tunavyofahamu, mara zote ninasema neno moja tu kwamba kipindi cha hedhi sio kipindi kama wengine wanavyokiita. Wanakiita ni kipindi cha mateso au wanaona kama siku ambazo si salama, lakini niwaambie mwanamke bila ya hedhi tunaamini bado si mwanamke kamili. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwa wazazi, sisi kama wadau Haswa TV na wadau wengine ambao wametushika mkono tumefika hapa Kitoni, ni wasihi wazazi kama madam nyuma alivyotangulia kusema, kuhakikisha kila siku zinavyoenda. Sisi leo tumefika Kitoni, wazazi wahakikishe wanawanunulia watoto wao hizi taulo za kike, hata wakawa na bajeti maalum ya kuwatengea, wakawa mtoto wako anafika na unamsaidia. Na ni wasihi wadau wengine kujitahidi kushirikiana nasi ili tu. Awali tulipokea taarifa ya wanafunzi 25, lakini tumekutana na wanafunzi 11, si kwa ubaya. Zilizobaki tutaenda shule nyingine kwa sababu ndio kwanza hii shule yetu ya tano, na lengo letu ni kumaliza shule zote za wilaya Mafia, msingi na sekondari. Kwa hiyo tunawaomba wadau mbalimbali ambao wanaguswa na hili swala la kuwasaidia watoto wa kike taulo za kike, hasa waliopo katika wilaya Mafia, tunawaomba watusaidie ili tufikie kwa malengo kabisa, kwa sababu tunaenda shule kutokana na budget tuliyokuwa nayo. Leo tumefika Kitoni, tunatamani siku tufike sekondari kubwa kama Kitomondo ili tuwagaie wanafunzi wote kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita. Kwa hiyo tunaomba wadau mjitahidi kutuunga mkono katika hili, kwa sababu kutuunga mkono kwenu ndio itakuwa chachu ya sisi kufikia malengo yetu. Kwa hiyo mimi sina la ziada, namshukuru sana Bi Sauda Matar, mwalimu mkuu wetu wa Haswa TV, na muita jina hilo nimemkabidhi, ambaye ndiye anawapa elimu wanafunzi hawa wote tunaowafikia. Lakini pia nimshukuru sana Madam Rehema, mratibu kata ya Ndagoni, kwa mchango wake tumeupokea na tumeufikisha eneo husika, na uliobaki tutaufikisha kwengine. Lakini pia tunamshukuru sana Dagata Shayo, licha ya kuwa yuko nje ya wilaya Mafia na vile anapinga mambo ya ukatili wa kijinsia, ameguswa na hili na ametufikishia mchango wake na tumeufikia hapa. Kwa hiyo mimi kwanza nawaambia wadau ambao mmechangia kwa leo, kwa mwezi huu na miezi mingine iliyopita, Nawapenda sana na zaidi ya sana. Kwa hiyo nawaomba tuzidi kushirikiana ili kuhakikisha watoto hawa wanakuwa salama. Mimi ni Hadija Waziri na nyuma ya kamera ni director Ndaivai. Hatuna la ziada, endelea kuangalia Haswa TV kwa vipindi mbalimbali. Lakini kumbuka baada ya kumaliza hapa, nyuma yetu wako watoto wadogo, watoto wa shule ya msingi Kitoni, nadhani darasa la kwanza au la pili. Nitaimba nao, nitacheza nao, wazazi nitawaruhusu. Watoto vipi? Aya, unaona? Kwa hiyo ni tusimalize uhondo, nitapiga nao story ya watoto, atanihadisia hadithi, tutaimba, tutacheza. Watoto, mwezi wa Ramadhani umeanza au vipi? Ndio eh? Nyinyi mbona mmekunywa uji kama mwezi wa Ramadhani umeanza? Nyi makobe. Du. Basi, bye.